Everyday party, clean bitch play.
Bwana kama kawa kama daji GQTV Online na kutana tena nakupa zile more update zingine zingine kali za kijani ambazo town zimemake headline kupitia kwenye social media za Mnyamwezi GQTV Online. Bana, ile sababu kubwa watu ambao walikuwa wanajiuliza this time kwamba inakuwaje Mnyamwezi Rick Ross amefuta picha zote za Diamond Platnumz all the way from Tanzania. Design kama anatuangusha East Africa hivi fulani hivi, unaona. Kwa hiyo tukana somba GQ tukalibeba ile swala, tukanangoja tuliulize kwa wadau inakuwaje. Kwa wadau ambao nilikutana nao baadhi ya sehemu waliniambia kuwa huenda Diamond Platnumz amekuana na kitu ambacho kinasemekana baadhi ya product zake Diamond Platnumz kuzipeleka nchini Rwanda, Diamond Karanga pamoja na Cheap Perfume, ila alisahau kuondoka na hiyo bidhaa ya Belaire, umeona ile champagne ambayo ameingia mikataba nayo. Kwa hiyo ndio maana design mpaka kuona Mnyamwezi Rick Ross ameamua kumuondoa kwenye page yake ya Instagram. Umeona bana? Bana, hizi story tukana sio ziishia hapa hapa, tukana sio mbaya, tukana tusipeleke mpaka pale Kenya. Kenya tukamcheki mwanadada anaitwa Huda. Umeona bana? Huda tukamcheki kwenye page yake ya Instagram. Labda tucheki na yeye inakuwaje kwaje, kwa sababu before tulishapata kuona kuna picha fulani ambazo yeye alipostiwa na Mnyamwezi Rick Ross. Kwa hiyo inakuwaje yeye yaani amechukuliaje hii action aliyofanya Rick Ross juu ya East Africa mwenzake Diamond Platnumz? Bana, tukaenda kwa page ya Huda. Bana, tukacheki hapa tukaona Huda naye amefuta kila kitu ambacho kinahusiana na Belaire nini, picha zake zote za mwanzo amefuta zote, anataka kusikia habari yote. Na tukajaribu kucheki labda huenda tukafanikiwa story mbili tatu, tukatuma message, lakini paka by the way hatujapata kujua sababu yoyote kwa yeye kama balozi wa East Africa. Pia mwenzake pia amekutana na tatizo kama hili na kwaje kwaje, tupate kujuzana, kwa sababu before tulipata kuona baadhi ya msanii wa Afrika Davido alifanya ngoma na Meek Mill. Umeona Meek Mill pia ni kutoka kwenye kundi la MMG. Umeona but MMG ni kundi ambalo ni yani mwenyewe ni Rick Ross, na maana Rick Ross na ni Meek Mill yeye ni msanii wake kama anavyozungumzia WCB pale ukimzungumzia Harmonize, au sio bana? Kwa hiyo design kama Davido alilalamika kwamba Mnyamwezi Meek Mill hakufanya fair kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ya Instagram, Twitter wala wapi, hakupost hiyo ngoma kuonesha kwamba kuna collab yoyote ilifanyika kati ya Davido na yeye Meek Mill. Kwa hiyo so this time ili swala kama limegeuka fulani, limerudi tena kwa tunahisi, umeona bana, lakini sometimes tunapata stress kuona wasanii wa Afrika, East Afrika Mashariki au Afrika inakuwaje this time tunakuwa kama tunadundishwa hivyo na wanatukataa kidesign, muda mwingine wanatukubali, lakini inafika time tunajikanyaga wapi na tunakosea wapi. Bana, so next time mimi ni check kwa comment yako below hapo chini, niendelee kucheck hizi hapa story kali ambazo zingine zimeweka headline kupitia kwenye social media za Mnyamwezi GQTV Online. Bana, so make sure unagonga like kwa more exclusive zingine zingine kali. Bana, so next time tukutane kwenye habari hapa hapa. Endelea kuchuna mimi, au sio bana? So bless up.